Mpenzi mtazamaji wa Clan TV, jina langu naitwa John Lowland aka Chris Solito MC. Leo katika map tuko na msanii ambaye anafanya mziki wa kizazi kipya, I mean Bongo Flava. Huyu jamaa anaitwa Steven Patson Lupenza almaarufu kama Piano The Voice. Tutakuwa naye humu ndani kwenda kupiga stori mbili tatu na kwenda kufahamu vingi kuhusiana na yeye. So don't
Go nowhere.
Hello Tanzania. Oh, unaitwa Steven Lupenza, ni msanii wa Bongo Flava. Jina langu la kisanii natumia kama Lupenza na wengi wananifahamu kama Steven Lupenza kwa sababu nilikuwa Bongo Star Search ndio jina ambalo nilikuwa natumia. Ni muda mrefu sana sijaachia track, ndio sasa hivi najipanga na track yangu inakuja inaitwa Mariana. So kuna kipande nitawapa kidogo, baadaye mtakisikiliza. Mziki nimeanza tangia nipo shuleni. Nilikuwa napenda sana kuimba katika vipindi vya dini. Nilikuwa ndo nategemewa katika kuimbisha mapambio. Baada ya pale naimba sana kanisani. Mamangu ndo alikuwa natoka naye muda mwingi tunaimba pamoja kanisani. Ndo mpaka sasa hivi nimekuwa kupitia mziki, mpaka sasa hivi niko hapa kwa naishi mziki, maisha yangu yote nategemea mziki. Shuleni, shule ya sekondari, shule ya msingi, pote nimepitia maisha ya mziki, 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 mziki mpaka nimekuwa. Sasa hivi nategemea mziki tu. Changamoto zipo nyingi katika maisha. Hamna kitu ambacho hakina changamoto. Hata katika biashara ya kawaida tu, mfanya biashara yoyote ukimwambia akwambie kwa nini kafanikiwa, basi atakwambia lazima alipitia changamoto nyingi. Kwa hiyo changamoto ni ndogo ndogo tu zile pata wao, japo changamoto walizopitia wao zinaweza kuwa tofauti na za kwetu. Kwa hiyo changamoto ni zile zile tu kwamba unakatishwa tamaa na watu, huwezi kufika, lakini unashangaa, unakaza, unapita, unatusua. Kwa hiyo hamna changamoto mpya. Faida ambazo nimezipata mpaka sasa hivi, nimepata marafiki wapya wengi sana ambao wanaweza kunishauri vitu vikubwa tofauti na zamani nilivyokuwa bado hata sijafahamika kwamba ni Steve Lupenza. Lakini sasa hivi nimepata marafiki wapya ambao wanaweza kunishauri vitu vingi sana vya kimaisha pia na vya kisanaa. Umeelewa? Nimepata nafasi ya kuperform katika majukwaa makubwa na wasanii wakubwa. Nimeperform na Ludacris katika shindano na ile katika nini ilikuwa concert ya Zinduka. Yani nilipata nafasi hiyo. Pia nimepata nafasi ya kuperform katika tamasha la Jembeka FM ambalo lilikuwa limefanyika Mwanza. So tuliperform jukwaa moja na Nio. So ni mafanikio makubwa, nimeweza kuonekana, talent yangu naikubali watu mbalimbali. Kwa nashukuru Mungu kwa hicho tu. Kiukweli mpaka sasa hivi muziki haujanilipa chochote, nisiwe muongo. Na udai vitu vingi sana muziki. Yaani muziki na udai vibaya vibaya yani. Yaani ninaudai. Bado yani da. Bado hamna kitu chochote ndicho kilichonilipa katika muziki. Actually nimejipanga vizuri sana katika mwaka huu kwa sababu nimepoteza miaka miwili tangia nimetoka Bongo Star Search. Kwa hiyo nimejipanga vizuri na track nyingi sana na album mbili mpaka sasa hivi studio. Kwa hiyo project ambayo inatangulia ndio hii ya Mariana ambayo leo nitawapa kionjo kidogo. Lakini sio siri, na project nyingi na collaboration nyingi za ndani ya nchi na nje ya nchi. Msanii ambaye namkubali kiukweli kabisa. Bana, cha kwanza kabisa mimi najikubali mwenyewe. Kwa sababu mimi na kitu kikubwa sana ambacho hata msanii ambaye nilikuwa namkubali before nahisi kuna vitu nimemzidi. Kweli kabisa. Kiukweli Steve RnB ndio kwa msanii wangu best singer R&B hapa Tanzania. Lakini mpaka sasa hivi naona sasa mimi najikubali mwenyewe tu, yani nikiimba mimi naona raha kujisikiliza. Bana mimi naimba. Lakini sina msanii mwingine ambao namkubali sana kuliko mimi. Lakini wasanii wote ambao wanaimba vizuri mimi nawakubali na nawapenda. Lakini mimi mwenyewe tu najiinspire. Ninapokuwa nafanya kazi zangu nikisikiza, dai bana hii track ni mbona kali kuliko hii? Yaani mpaka pale tu basi mimi muziki wangu na mwenyewe najipenda. Katika track zangu ambazo nimeziandaa, nimefanya collab na baadhi ya wasanii hapa Tanzania. Nimefanya collab na Billnass, nimefanya collab na Dayna Nyange. Pia kuna collab ambayo bado haijaisha mix na mastering, ipo studio pale, nimefanya na Bidadi.
Hiyo collab nimefanya na Christian Bella. Kwa hiyo na track nyingi ambazo bado natamani kufanya na watu tofauti tofauti wakubwa hapa Tanzania kama Alikiba, Diamond. Ndio wasanii ambao tunawaangalia sisi kwa jicho la tatu, ndio wasanii wetu ambao wanatuongoza. Kwa hiyo natamani na wish siku moja nipate hata collab bonge la collab pupu, yani ile Diamond huyo hapa niko na studio. Mara ile ya Alikiba huyo hapa, unajua? Kwa hiyo nitafanya kitu kikubwa ambacho da, yani bana sema ndio hivyo, ndio tunatamani sana niweze kuitimiza. Track nitaachia audio kwanza, then baada ya wiki moja nitaachia video kwa sababu vitu vyote nishafanya. Kwa hiyo issue kwamba naomba Tanzania mashabiki zangu muendelee kusubscribe katika account yangu ya YouTube. Soon tu naweza nikaachia track yangu kwamba nahitaji niachie mwezi ujao. Track hii nitakuwa nishaachia. Kwa naombeni sana support yenu kuanzia sasa hivi. Nimerudi tena Steven Lupenza ambaye nilikuwa Bongo Star Search, sasa hivi nimekuja sasa kufanya mziki ambacho mlikuwa mnanidai. Audio nimefanya na producer anaitwa Salim Touch pamoja na Echo. Wameshiriki maproducer wawili ndani ya Safer Records. Kwa video pia nimefanya na director anaitwa Maganga, ni director anayetokea Kenya. Yuko vizuri kwa kweli, kwa sababu kwa kubwa ile nyimbo na the way alivyofanya ka perform vizuri sana. Napatikana katika social networks zote Tanzania na duniani kwa ujumla. So katika Instagram natumia Steven Lupenza, Facebook Steven Lupenza, Twitter Steven Lupenza. Unaweza ukanicheki pale, ukanifollow, ukawa unazidi kupata update zangu zote ambazo zinaendelea katika muziki wangu na maisha yangu yote kwa ujumla. Hivi hivi inabidi niwape kidogo ambacho nimeandalia muweze kuangalia na wenyewe kinafaa kwa kuliwa au hakifai kwa kuliwa. Bana, nashukuru sana Clan TV kwa kufanya nao interview leo. Nashukuru sana kwa kunisupport. Mariana, Mariana, oh, nimeamua leo ni leo, nitabadili picha. Oh, Mariana, Mariana, oh, niliomba unipe mwaka, usitupe upendo wetu, na usiamke kutoka ndoto yetu. Nilinunua baiskeli kupitia mkopo wa benki kusafirisha abiria, oh, lakini iliibiwa. Asanteni sana, nawapenda wote. Yeah, ciao.